Vizuri. Aliulizwa umenialika hujanialika. Ujue mtoto wa kike anapenda kuwa appraisal. Unataka umimprize. Hebu mfanye ajisikie comfortable, eh? Kwa hiyo ndio maana pale akasema alinialika. Kasikia raha pale, na mimi ndo nilimwambia Alikiba utapanda juu kwa sababu mimi ndo muendesha shughuli. Utapanda juu, Shilole atakuja atapanda. Na Shilole akapanda pale. Umeona alivyoambiwa nilikualika, alivyomkumbatia hapo anasikia raha. Sasa kamuulize Romi 3D alishakumbatiwa vile na Shilole. Ndio nakuuliza, nenda kamuulize.
Tia.
Kwani ukuona kwenye stage?
Si na mke lakini kwamba hawajawahi kumbatiana kama vile.
Mimi ndio maana nimekuulizaje kumbatio? Kwani mimi naweza nikakuwahi, naweza nikakukumbatia, lakini kumbatio ninalopa mke wangu nitakupa wewe.
Fanya.
Ah, makumbatio yanatofautiana. Ndio maana nikwambia mtafute Romi 3D kwa wakati wake, muulize bwana, lile kumbatio uliwahi kupata kumbatio kama lile alilokumbatiwa Ali kwenye stage?
Hajawahi kumuona Alikiba akiwa karibu na watu ambao walishakuwa karibu na either Harmonize au Diamond, hata kama ashafanya nayo kazi, sio kawaida. Inakuwaje Rais Alikiba anakuwa karibu na wewe, anakuamini, mnaenda kwenye show kama vile mnasafiri pamoja, anakupa mpaka siri?
Narudia pale pale nakwambia mdogo wangu, elimu someni, msiache elimu, ishikeni, msiache iende, ishikeni. Kwa sababu ukishakuwa na elimu unaelimika. Ukishaelimika unakuwa na upeo. Ukishakuwa na upeo unajua kipi cha kukiongea, kipi cha kutokiongea, kipi cha kukifanya hapa, kipi cha kukifanya. Ubaya wengine sasa wanakurupuka, akiwa na huyu anatoa ya yule anapeleka hapa, ya hapa anapeleka. Mimi unikutu, mimi nikaa na wewe tunazungumza mambo ya kwetu tu. Ukuniuliza jambo la mwingine silijui. Hiyo ndio siri yangu. Kwa vijana wengi niwakumbushe. Hao wengine wanalialia huko, wako Mwanza sijui anapambana na hali yake, analia kila siku anarusha tarehe, atoe tamko aone tutakavyomnyosha. Atoe tamko.
Sawa.